So this time tunaangalia miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa kwamba ndo zinapelekea couples kuachana, sometimes hata ndoa zinavunjika. Umeona bana, watu wanakutana baada ya siku mbili siku tatu wanaachana, wanatengana, na hii ina cost of course watu hata maisha yao kabisa. Unakuta maisha yake yameharibika kabisa kwa sababu tu ya kosa moja tu ambalo alilifanya. Kosa hilo ni kumruhusu mpenzi wake ashike simu yake au akague simu yake, na mpenzi wake of course akakuta mambo mawili matatu ambayo yeye alikuwa hayapendi. So hayo mambo yakapelekea mpenzi wake kufanya decisions ambazo zimepelekea ndoa yake kuvunjika, wao kuachana, umeona bana, kuharibu maisha yao, kuharibu familia yao kwa sababu tu mume alishika simu ya mke wake au mke alishika simu ya mume wake. Umeona bana, boyfriend kashika simu ya girlfriend, girlfriend kashika simu ya boyfriend, alikuwa na password yake, walishare password moja, akajisahau kufuta SMSs ambazo kwa namna moja ama nyingine mpenzi wake asingependa kuzikuta SMS hizo au picha kwenye hiyo simu, hata kama hizo SMS zilikuwa hazina madhara yoyote, kwa sababu tu umezitafsiri vibaya, basi mmepelekea kuharibu mahusiano yenu. So katika baadhi ya sababu ambazo nimekutana nazo online kuhusiana na hii issue, ambayo kwa namna moja ama nyingine hizi ni sababu ambazo ziko positive na negative, ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikapelekea mahusiano yenu yakaharibika kwa sababu tu umemruhusu mpenzi wako ashike simu yako au hujamruhusu mpenzi wako ashike simu yako. Jambo la kwanza kabisa ni hisia ya kufuatiliwa. Pale ambapo unataka kushika simu ya mpenzi wako, anapata hisia moja kwa moja kwamba unataka kuanza kumfuatilia mpaka kwenye simu yake. Simu ni kitu private sana, simu ni kitu personal sana. So kila kitu ambacho unataka kujua kuhusiana na mtu kwenye dunia ya leo unaweza ukakijua kupitia simu yake. So mwanaume ukijaribu kushika simu yake anaona kama unamfuatilia sana. The same thing as in binti mrembo, ukitaka kushika simu yake, ukitaka password ya simu yake ili uweze kuangalia chochote ambacho unataka kuangalia, basi anaona kama umetaka kuanza kumfuatilia au kumjua zaidi, labda hajakuruhusu, hawa hamjafika kwenye level hiyo kwenye mahusiano yenu. Hilo jambo la kwanza, kufuatilia. Na jambo la pili, inatoa mizuka ya siri na mambo mapya kati yenu. So basically unakuta kuna kitu ambacho ni cha siri, lakini baadaye atakuja kukuambia hicho kitu. Umeona bana? So umeingia kwenye simu yake, umekiona hicho kitu, umegundua labda alikuwa na mtoto, ila alikuwa hajakuambia kwamba ana mtoto na alikuwa amepanga akuambie siku gani. So kitu kama hicho kinapotea kwenye mahusiano yenu. Ile mizuka ya kwamba ipo siku atakuja kuniambia jambo jipya kuhusu yeye ambalo mimi silifahamu, basi mambo kama hayo yanapotea kwa sababu tayari unakuwa unajua kwamba ulishashika simu yake na umeshakagua, umeshaona vitu ambavyo yeye hajakuambia bado. Especially pale ambapo labda mtu ni maarufu labda kwenye mtandao kama TikTok. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri umeshika simu yake ukagundua kwamba na mtandao wa TikTok, umeingia kwenye account yake ya TikTok ukaona na likes kibao na followers kibao, unasema da, kumbe huyu mtu ambaye unatoka naye ni maarufu hivi, ila hajawahi hata kukuambia yeye. So hilo jambo linaweza likaondoa mizuka ya kuwa na siri ambayo ni siri nzuri, sio siri mbaya kwenye mahusiano yenu. Jambo la tatu bana ni mazungumzo private kati yake na marafiki zake. So mara nyingi hii inatokea kwa mabinti. Mabinti wanakuwa na private convos, wanakuwa na conversations, au unaweza kusema ni ule umbea ambao wanashare kati yao kwenye magroup yao, ushanielewa? Yaani ukianza kusoma zile text za ma BFF unaweza ukasoma na siku hiyo hiyo ukamchukia kabisa mpenzi wako, kwa sababu utagundua kwamba labda walikuwa na chat vitu vya ajabu sana. Ah, mwanangu ile danga jana usiku ilikuwa noma, unasema kumbe mpenzi wangu naye huwa ana mambo kama haya. So basically unaanza kumjudge tofauti kwa sababu tu umekutana na mazungumzo private kati yake na marafiki zake. Jambo la nne ni SMS ambazo hazina madhara kabisa, lakini wewe ukiziona unazitafsiri vibaya. Hili ni jambo lingine ambalo ni la muhimu sana, kwa sababu sometimes unakuta kweli mtu ana SMS ambazo kwa namna moja ama nyingine mpenzi wake anaweza asizipende akikutana nazo tu kwa mara ya kwanza bila kupata maelezo either awali au maelezo sahihi baada ya kuona hizo SMS. Kwa mfano umekuta SMS za mpenzi wako anamshauri labda rafiki yake wa kike aachane na mwanaume wake kwa sababu mwanaume wake amefanya kosa fulani ambalo wewe unaweza kuona kama hilo kosa dogo sana, ila mpenzi wako ndo ameshikia bango hilo jambo, anasema achana naye, achana naye, huyu anakuzingua. So basically utamuona mbona kama mpenzi wangu ndo hivi alivyo, lakini kwa sababu mpenzi wako hajakuambia kwamba bana, kabla ya hilo kosa huyo mwanaume alifanya kosa lingine kubwa zaidi, ndio maana mimi namwambia rafiki yangu achana naye. So utamuona kama mpenzi wako ni mtu fulani hivi ambaye kazi yake ni kuachanisha tu wenzake, afu bado yuko kwenye relationship na wewe, au unaweza ukaanza kutokumwamini. So zile SMS ambazo hazina matatizo kabisa, lakini wewe unaweza ukaziona kama zina matatizo kwa sababu tu hujapewa maelezo juu ya hizo SMS, zikapelekea wewe na mpenzi wako mkaachana. Jambo la tano ni picha ambazo yeye hataki uzione kabisa. So unajua siku hizi kila mtu akipiga picha huwa anakuwa na malengo tofauti. Mtu anapiga picha na applications tofauti ili awe na muonekano tofauti kwenye picha zake. So wewe unapoingia na kuanza kuona picha zake akiwa kwenye locations tofauti, picha zenyewe hazina filter, utamuona tofauti. Na kuna picha zingine ambazo naweza nikasema ni picha fulani hivi zile za faragha. So anaweza kawa amepiga hizo picha akiwa yuko mwenyewe, ila wewe hujui kwamba mpenzi wako anapiga picha kama hizo. Ukiingia kwenye gallery yake kukutana na hizo picha, unaweza kuwa na maswali ambayo yeye atashindwa kukujibu. Jambo la sita ni hacking, ndio udukuzi wenyewe. Sasa unachukua simu ya mpenzi wako, una download zile application ambazo zitaifanya simu yake, kila kitu ambacho kinaingia kwenye simu yake kije pia kwenye simu yako. Unaweza ukadivert, umeona bana, WhatsApp calls, text messages, picha, chochote ambacho kinaingia kwenye simu yake. Unaweza ukaiclone chochote ambacho kinatokea kwenye simu yake, na wewe pia unapata notification kwamba jambo kama hilo limetokea. So sio kitu kizuri, kwa sababu hacking pia ni kosa kwa mujibu wa sheria, lakini at the same time sio jambo zuri kufanya kwenye simu ya mpenzi wako, kwa sababu unachotaka kujenga kwenye mahusiano ni uaminifu, right? Yeah. Jambo la nane ni mambo binafsi ambayo mpenzi wako hataki wewe hujue kwa sababu hamjafika kwenye level hiyo. Na hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu kwenye kila level ya mahusiano wapenzi huwa kuna vitu ambavyo mna share. Siku ya kwanza mtatambulishana, mtajuana, mnaishi wapi na issues zingine kama hizo. Siku ya pili mtaongea kuhusu masuala ya marafiki. Siku ya tatu labda mtaenda kutambulishana sehemu mnazoishi, umeona? So kuna levels ambazo zinapanda, ila unaposhika simu ya mpenzi wako ndani ya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hata wiki ya kwanza, kuna vitu ambavyo utakutana navyo mule ndani ambavyo yeye alikuwa hayuko tayari kukuambia, mlikuwa hamjafika kwenye level hiyo ya mahusiano, afu wewe unaanza kuvijua mapema. So kila mtu ana deserve privacy yake, ndio maana sio sawa sometimes kumpa mpenzi wako simu mkiwa kwenye zile early stages za mahusiano. Jambo la tisa sasa, hili ni ambalo linafanana kidogo na jambo la tatu, ni kukutana na maongezi private kati yake na marafiki zake na familia yake, lakini sasa haya maongezi this time yanakuhusu wewe. Unapokutana na mpenzi wako kwa mara ya kwanza ndio mmemeet, mmeanza kutongozana, mmeanza kuongea. Kama ni binti basi ataanza kuambia marafiki zake au dada zake kwamba nimekutana na kijana fulani hivi, nimemuelewa, nifanyeje, yukoje, yuko hivi, kipato chake kiko hivi, anaishi wapi na issues zingine kama hizo. Wewe pia unaweza kuwa umekutana na mtoto mkali, umeanza kushare na washikaji zako, hata picha zake umemtumia, bana, mchekini huyu mtoto vipi, nikae humu. Imagine sasa mpenzi wako binti anakutana na text messages umewatumia washikaji zako WhatsApp na picha zake, unawauliza bana, nikae humu, umeshanielewa? So basically atachukia, atasema vipi bana, wewe unanithaminisha mimi kwa washikaji zako. Ni kitu ambacho sometimes wanaume wanafanya, of course it's not right, but this is not a perfect world. So imagine umekutana na convo kama hizo kati yake na marafiki zako, na mpo kwenye ile stage ya kwanza ya mahusiano. Kwa namna moja ama nyingine mnaweza mkapoteza uaminifu kabisa, kwa sababu wewe umeshanipenda, umeshanikubali, kwa nini unanithaminisha tena kwa washikaji zako? Jambo la 10, unakuta mmeshafikia level ya kujuana sana, na mkishafika kwenye level hiyo, kuna wale watu ambao mwanaume wako hataki wewe uongee nao au uwasiliane nao, na kuna wale watu ambao mwanamke wako hataki kabisa kuona una chat nao, na kikuta una chat na wewe mtu atakuuliza kwa nini una chat naye na kati mimi si chat nao. Unajua wale watu ambao kama mimi nina ugomvi na wewe, basi watu wangu wote ambao wapo karibu na mimi pia wanatakiwa wawe na ugomvi na wewe. Hivyo sasa unashika simu ya mpenzi wako unakuta ana chat na adui yako. Unaona, ana chat na mwanamke ambaye ushamwambia usichat na huyu mwanamke anakutaka, ameshakwambia huyu mwanamke anakutaka, kwa nini mna chat? So vitu kama hivyo vinaweza vikapelekea ugomvi mkubwa. So hizi ni issues ambazo zinaweza kukuta kwenye mahusiano yenu pale ambapo mtaamua of course kubadilishana au kupeana passwords za simu zenu na kumruhusu mpenzi wako ashike simu yako. Jambo lingine sasa la 11 ni kumpa mpenzi wako simu yako, password yako ili akuamini zaidi au mjenge uaminifu. Sasa hii ni stage ambayo iko juu sana. Hii ni stage ya uchumba mpaka kwenye ndoa. Unamruhusu mke wako, mume wako, mchumba wako ashike simu yako, kwa sababu sometimes mnakuwa mnaishi pamoja. Simu ikiita unaweza kumwambia babe, pokea hiyo simu, nataka kujua nani huyo. Umeona bana, au nipokelee, mwambie nitampigia baadaye, au akwambie shida yake ni nini, kwa sababu tayari mmeshatengeneza mahusiano ambayo yako very strong kiasi cha kwamba yeye anajua unawasiliana na nani, wewe unajua yeye anawasiliana na nani. So ile ni nzuri, inajenga uaminifu, Anapokea simu yako, anajua text zako, sometimes anakujibia hata text, and that is good, inajenga uaminifu. So mnakuwa hamko worried kuhusu bwana huyu mtu kuna mambo fulani anaweza kawa anafanya nje, mnakuwa mko busy kujenga maisha yenu. Jambo la 12, sometimes kumpa mpenzi wako password, kumruhusu ashike simu yako, kunaweza kujenga kitu kinaitwa false sense of security. Sasa false sense of security ndo kitu ambacho sometimes inasemekana kwamba wanaume ndo wanakitumia sana, kwamba anaweza kawa ana simu mbili, moja anaacha ofisini, nyingine ndo anakuja nayo nyumbani. Hiyo ambayo anakuja nayo nyumbani ambayo iko na hiyo namba, hiyo namba hakuna mtu mchepuko yoyote anaijua. Umeona, eh? So anytime mke wake anaweza akaichezea, anytime mchumba wake anaweza akaichezea hiyo simu, hakuna tatizo lolote. So muda ule mwanamke anakuwa anajiamini kwamba bana, mimi nashika simu yake muda wowote, so najua kabisa kwamba hakuna mchepuko yoyote, anampigia simu muda wowote, na anaingia WhatsApp, anakagua text zote, sometimes anakusaidia hata kuchati. Ila unakuwa una simu nyingine pembeni ambayo ukitaka kuwasiliana na watu wako ndo unawasiliana nao. Sasa hii situation ya false sense of security ndo sometimes inatajwa kwamba inatumika sana, of course, kwa mume na mke na kwa wachumba, pale ambapo unajua kabisa kwamba mpenzi wangu ana tabia ya kushika simu yangu, so ili ni avoid drama kwenye familia, nitakuwa na namba mbili, simu mbili. Simu hii moja narudi nayo nyumbani, anaweza kaishika muda wowote. Hii ya pili hatokaa aione, kwa sababu ukikutana nayo mambo yatakuwa yameharibika. So basically hayo mambo 12 ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, anaweza kukusaidia wewe kufanya maamuzi. Je, nimpe mpenzi wangu simu yangu au nisimpe? Na kila mtu asishike simu ya mwenzake. Azini wewe usishike simu ya mpenzi wako na yeye pia ashike ya kwako. Mwisho wa siku wote mnakuwa mna furaha kuliko mtengeneze dramas ambazo hazina kichwa wala miguu, ukizingatia kwamba sometimes SMS moja tu inaweza kavunja ndoa nzima ambayo mmetumia miaka na miaka kuijenga, inaweza kavunjwa na SMS moja. So hiyo ni option ambayo unayo, sikiliza hizo alafu chagua. Be free kusubscribe kupitia SamMisago. This is a YouTube account channel. Of course unabonyeza subscribe button alafu unabonyeza hiyo kengele hapo kuhakikisha kwamba kila video ambayo tuna post unapata notification na kuwa haupitwi.